Mtawala, ilinde sana afya ya mwanamke wangu. Nampenda, natarajia kuja kuwa mama wa watoto wangu. Tafadhali, kwenye kila tendo unalofanya naye, zingatia kutumia kinga. Samahani kwa kuwa ingilia. Mnaweza mkaendelea. Mboni, kimaliza uoge mke wangu na kuandalia chakula. Mtawala, utakuja ule chakula ushibe ili muendelee tena, si ndio?
One mistake, mistake ndo imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Mistake ndo imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau.
Karibu.
Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau.
Odi.
Moyo kichaka, nimevumilia
Sijatarajia kuwa na mgeni hapa leo.
Bila shaka wewe ni mgeni. Mimi ni mpangaji mwenzio. Natokea chumba hicho hapo cha pili.
Sasa kama ni mpangaji mwenzangu, imekuwaje umeingia hapa?
Samahani, mimi nimetoka mkoa. Nimerudi kufika mlangoni kwangu, funguo ninapowekewaga na mwenzangu pindi nikiwa sipo nimekuta hakuna. Kwa ndio maana nikaona bora nijikonge, pengine amekuachia maagizo yote, nikifika unipe.
Kwa hiyo umekuja ili nikakusaidia kuitafuta, sio?
Hapana bwana, sina maana hiyo.
Ila
Basi sawa, tuachane nayo. Unaweza ukanisaidia msaada?
gani?
Nilikuwa naomba simu yako nimpigie. Asante. Lakini sio mbaya. Nimemwandikia ujumbe, kwa hiyo nilikuwa naomba nimsubiri ili akija atakuja kunigongea hapa.
Au umeagizwa na Stella?
Stella? Hapana, mimi sijaagizwa na Stella wala sijaagizwa na mtu mwingine yoyote. Mimi kama ambavyo nimekuambia pale mwanzo kakaangu, mimi naitwa Diva. Sawa, nimetokea kijijini, nilikuwa na matatizo, lakini leo ndo nimerudi nyumbani kwangu. Na mimi ni alwatan sana hapa mtaani, ila wewe kwa sababu mgeni ndo maana umeshindwa kunitambua.
Kama mwenyeji wako haturudi, utakaa hapa kwa muda gani?
Nitampigia tena simu baadaye.
Asipopatikana?
Nitampigia asubuhi.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Diva.
Diva. Karibu.
Asante.
Sawa. Nakuja. Ndio.
Be.
Karibu. Uingie bafuni uweze kuoga na ubadili nguo.
Kwako.
Ndio.
Sawa. Asante.
Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau. Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau. Moyo kichaka, nimevumilia mengi, nimeshachoka eka eka siziwezi. Si umebipu na kupigia na hilo jipu nalitumbua. One mistake, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea.
Na Nasikia njaa. Humu ndani kuna chakula?
Sikuwa na ratiba ya mgeni leo.
Kwa mpikaji.
Nimesema sikuwa na ratiba ya mgeni leo. Kwa hiyo nilipika chakula kinachonitosha mimi.
Okay.
Kama una pesa nikuagizie chips.
Jamani, mimi si nilishakwambia tangu naingia nikakwambia mimi nimetoka kwenye matatizo ya kijijini, sina pesa. Labda uniazime. Boyfriend wangu akirudi nitakurudishia.
Hello? Shani. Uko na chakula bado? Utakula nini?
Chochote tu ambacho kipo.
Leta chips kavu, sausage mbili na miguu ya kuku. Uli.
Nitakula.
Na firigisi moja. Poa. 8,000 jumla.
Lakini mimi nilitaka tu kidogo. Wewe umeagiza vingi. Sorry. Unaweza kuniazima tena simu yako nimjaribu tena?
Wewe unataka chakula au unataka simu?
Nataka chakula, lakini pia nilikuwa naomba uniazime simu. Au nataka nilale hapa leo? Bado hapatikani.
Nimeshachoka eka eka siziwezi, si umebipu na kupigia na hilo jipu nalitumbua. One mistake, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea, mistake ndio imeshatokea. One mistake.
Kila wakati napiga simu ya bwana wako lakini haipatikani.
Hadi sasa hivi.
Nimekuletea shuka. Utalala hapa. Lakini pia ukiona shida gonga chumbani kwangu nitakusaidia. Usiku mwema. Nizime taa.
Hapana, acha.
TV
Bado naangalia.
itachangia umeme.
Niliambiwa na nikashauliwa, one mistake, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau. Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau. Moyo kichaka, nimevumilia mengi, nimeshachoka eka eka siziwezi. Si umebipu na kupigia na hilo jipu nalitumbua. One mistake, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea, mistake ndio imeshatokea. One mistake.
Umeamka? Za asubuhi. Tada! Nimekupikia chai, karibu.
Ni nani aliyekupa ruksa kuingia jikoni kwangu?
Jamani, kuingia jikoni mpaka nipewe ruksa wakati mimi ni mwanamke? Mwanamke hahitaji ruksa ya kuingia jikoni. Especially ulikuwa tu unajua kupika, unaruhusiwa kuingia jikoni na kuandaa chochote ambacho unajisikia. Au Stella alikuwa kupikiaje?
Stella.
Ndiyo Stella.
Umemjuaje?
Jamani, si wewe mwenyewe jana usiku umenitajia kuhusu Stella na ukahisi amenituma mimi nije kwako? Au zilikuwa akili za pombe?
Nadhani mume wako atakuwa kasharudi sasa. Ni wakati wako wa kuondoka.
Bado hajarudi. Kama angekuwa amerudi, lazima angekuja kunigongea kwa sababu nilimtumia message aje nigongee kwenye mlango wako. Labda unipe simu nimjaribu tena kumpigia.
One mistake, mistake ndo imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Mistake ndo imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau. Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau. Moyo kichaka, nimevumilia mengi, nimeshachoka eka eka siziwezi. Si umebipu na kupigia na hilo jipu nalitumbua. One mistake, mistake ndo imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Mistake ndo imeshatokea. One mistake.
Mpigie simu.
Bado hapatikani.
Mimi nahitaji kwenda kazini na siwezi kukuacha hapa kwangu peke yako.
Sasa tatizo liko wapi? Na mimi nilishakwambia mimi ni mpangaji mwenzio wa chumba cha pili, uniamini?
Tangu umefika hapa, neno lako wewe ni mpangaji mwenzangu. Na kuamini vipi?
Basi sawa.
Ikiwa huyo mwenyeji wako mpaka sasa hivi hapatikani, kwani hajui kuhusu ujio wako?
Na sijui kimempata kipi. Naona tu hapatikani.
Nahitaji kufunga mlango wangu.
Sasa ukifunga mimi nitakaa wapi? Basi sawa. Mimi nitakupa vitambulisho vyangu vyote ukae navyo. Kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, mimi hapa ni Alwatan. Lakini kama bado uniamini kabisa, unaweza ukaenda kazini ukanifungia nje, hakuna shida.
Hakikisha usiguse kitu chochote kinachohusiana na mimi hapa ndani bila idhini yangu.
Sawa, handsome boy. Kazi njema.
Uwe na asubuhi njema.
Karibu handsome boy. Pole na kazi. Nakusalimia.
Uliniambia una pesa. Imekuwaje umepika chakula na sijaacha kitu chochote hapa ndani?
Unajua wewe una kumbukumbu. Mimi nimekwambiaje jana? Nimekwambia mimi hapa ni Alwatan. Najulikana kote. Kwa hiyo kawaida yangu naendaga dukani kwa Mama Angel, nachukua bidhaa, boyfriend wangu akirudi anakuja kulipa. No.
Kwa hiyo unataka bili ya hivi vitu bwana wako asiporudi nilipe mimi?
Si nimekupikia jamani.
Bado hujajibu swali langu. Mwanaume wako asiporudi hivi vitu atalipa nani?
Si tunakula. Au umekula ulikotoka?
Nimeshiba, siwezi kula.
Lakini mimi nimekuandalia wewe.
Wewe kula ili mimi nisiingie kwenye deni la kulipa hivi vitu. Bwana wako akirudi anatakiwa kulipia hivi vitu.
Acha wenye njaa tule. Hauna njaa.
Afu baby, unajua nikiwa na wewe nakuwa na amani sana,
Kwa nini?
kwa sababu ni mwanaume ambaye nakupenda.
Nashukuru kusikia hivyo. Hata mimi nakupenda sana.
Yaani sitamani hata urudi kwako au mimi nirudiane na Nyuki.
Kwani
Handsome boy.
Hiyo una raha gani ya kula?
Basi nimekwambia kula umekataa. Tangu jana nakuona tu uko busy na mipombe yako.
Sasa unachopaswa kufanya sasa hivi, nisikilize kwanza, maana unaongea sana.
Sijakuona hata mara moja kula.
Unachopaswa kufanya sasa hivi, mpigie simu.
Sawa. Leta simu. Nitapiga, lakini cha kwanza naomba ule kwanza. Kula and then mimi nitapiga hiyo simu.
Nimekwambia sijisikii kula,
Unaogopa unahisi nimekutilia sumu au nile kidogo uone kama sijatia sumu?
nimeshiba.
Sawa, naomba ule kidogo, halafu nitapiga simu. Stop it. Hii achana nayo kwa sasa hivi. Yes, you have to eat. Kula. Halafu tutapiga simu. Handsome boy, take it. Na ule. Na madam.
tangu mwachane na Nyuki alishawahi kutafuta tena?
Hapana.
Halo?
Hey, Roy babe.
Yes baby, niambie.
Mambo.
Niambie baby.
Hivi kweli wewe ni wa kunifanyia mimi hivi?
Nimefanya nini tena mke wangu?
Nisikilize babe. Wewe sio wa kunifanyia mimi hivi, unaniacha nadhalilika, eh? Narandaranda kwa watu, watu wananinyanyasa, wananiabuse. Unaniweka nyumba za kina mada, watu muda watu wanalewa tu, hawataki hata kula.
Oh, naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Unajua nilipata dharura ya kikazi na hii kazi imekuja juu juu tu, yani ghafla. Sasa nikasahau hata kuacha ufunguo hapa. Kwani upo hapo hapo nyumbani?
Humu ndani alikokuwa anakaa Tina. Sasa hivi kuna mpangaji mpya. Kuna mkaka yupo amehamia humu. Ndio mimi nipo huku.
Kwa hiyo huyo mpangaji ndo amekupatia hifadhi?
Huyo mkaka ni mkaksi baby ninavyokuambia. Yaani hata sijajua kwa nini umenifanyia kitu kama hiki. At least hata ungeweka funguo pale ambako tunakuwa tunaekaga. Ndio, yaani huyu mkaka baby wewe ungemuona muda wote ananifokea. Asubuhi nimemtengenezea breakfast. Can you imagine ajala? Mchana nimempikia chakula, nimeenda kukopa pale dukani kwa Mama Angel. Yaani kula kwenye paka tufosiane. Yaani unanifanya sasa makazi, kujihifadhi kunifanya mimi niteseke namna hii. Sijapenda hata kidogo.
Upo naye huyo mtu hapo? Hebu naomba basi nizungumze naye.
Na sawa. Sorry, boyfriend wangu anataka kuongea naye.
Mimi
Hey.
Ongea naye.
Hello.
Halo?
Poa, inakuwaje?
Safi bwana, samahani.
Bila samahani.
Sasa kaka, nilikuwa naomba umpe hifadhi mke wangu mpaka pale nitakaporudi kwa sababu nimepata dharura kidogo. Alafu isitoshe ufunguo nimeondoka nao.
Ah.
Okay, sawa. Nashukuru kwa hilo.
Poa mzee, haina noma.
Mpe simu.
Eh, babe.
Sasa mimi naomba univumilie mpenzi wangu. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Jamani, nimeshaongea naye hapo, atakupatia hifadhi.
Yaani hiyo siku unarudi kama hujaniletea zawadi, basi ulete tu hiyo funguo wewe mwenyewe ubaki huko huko.
Kwani hata mimi pia si zawadi tosha?
Na sawa, I love you.
I love you too baby.
Okay, bye.
Lakini babe, si nilikwambia hiyo simu usiiwashe?
Ni kweli umeniambia mpenzi wangu, lakini sasa kuna watu wengi wangenitafuta. Kwa hiyo ndio maana nimeamua niwashe ili niweze kupata mawasiliano.
Finally. Take your phone.
Una furaha sasa?
Of course I am. Kwani mimi napenda kunyanyasika kwa nyumba za watu?
Umetoka kuniambia nini? Mimi ni mlevi au umekosea?
Mimi nimeshakula, nimeshiba. Wewe ndo ambao ulikuwa unaamkia pombe, unashindia pombe kukula. Lakini mimi na wewe hatufanani.
Hata kama dadi ungezima hivyo hivyo. Aya, umeona sasa mke wako mpaka amekupata.
Usijali. Wewe unafikiri kwamba mimi nampenda sana huyu mpenzi? Mimi simpendi. Alafu isitoshe aliondoka katika mazingira ya kutatanisha. Mimi mwenyewe nimeshangaa ni kurudi yani nyumbani. Sasa cha kufanya, sikiliza. Mimi kesho nitaenda kumpelekea ufunguo. Na sio kwamba nikimpelekea ufunguo ni kwamba nitaendelea kudili naye. Mimi unafikiri nampenda basi? Mimi nitamwachia ufunguo na nitarudi hapa. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Okay.
Lakini siwezi kushare na wewe glass. Uchukue glasi yako, mimi na pombe, njoo tunywe.
Ndio haya mambo ndio toka kumwambia Roy. Nanyanyasika because of glass tu nakuwa natolewa maneno yote haya. Kwani wewe ukichukua nyingine kuna ubaya gani?
Mimi ni nani kwako? Umeomba hifadhi, kumbuka.
Kwa hiyo kuomba hifadhi ndio iwe kosa mpaka kunyanyasa hadi kwenye glass.
Leta glasi yangu.
Jamani.
Leta glasi yangu. Kula chakula chako.
Nikwambie kitu handsome boy. Leo nina furaha, nina furaha, nina furaha sana. Baada ya kuongea na boyfriend wangu, jana nilikuwa na wasiwasi. Nikahisi pengine kuna tatizo limempata. Baada ya kumpata boyfriend wangu nina furaha sana. Ndio maana naona leo nakunywa zinashuka. Sema wewe mwenyewe uko bored, haupigi hata story. Muda wote tu una mawazo, sijui una tatizo gani. Ndio maana nimeleta hii chupa hapa. Nataka tucheze mchezo. Mimi na wewe nikuchangamshe. Au unasemaje?
Oh my God. Mchezo gani?
Mchezo unaitwa Truth or Dare. Tazungusha chupa, ikikuangalia unaulizwa swali.
Aha.
Ready?
Yes.
Count to 3.
1, 2, 3.
Here we go.
Oh no. No, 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 no.
Okay. Truth or dare?
Ask.
Truth or dare?
Truth.
Okay. Kwa nini unapenda sana kunywa pombe?
Kwa nini?
Unapenda sana kunywa pombe.
Unajua kila mtu anaugulia maumivu ambayo Hataki kuyaelezea kwingine. Mara yangu ya mwisho kuzama kwenye mahusiano, sikutabasamu kwa miezi 8.
How?
Nimewahi kumpenda mtu, nikaweka maisha yangu kwake, nikaacha kila kitu kwa ajili yake,
Maskini.
lakini kumbe yeye hakuwa hivyo. Unajua maisha ya mwanadamu, unaweza ukampenda mtu naye akakupenda pia, lakini si kwa kiasi unachotaka akupende. Natambua hilo. Unajua aliniumiza sana kwa sababu niliwekeza nguvu na upendo wangu, lakini yeye
It's okay, it's okay. Pole.
alikuwa akinichiti.
It's okay. Sasa ndio maana hakuna una mwanamke. Pole.
Alikuwa akinichiti na mtu anayempenda, tena kwenye kitanda changu, kwenye nyumba yangu.
Really?
Yes.
It's okay. Pole. Pole sana. Ndio maana uko hivi. I'm sorry. Pole. It's so sad.
Kwa hiyo kuna wakati nakubali tu maumivu nibaki nayo mwenyewe. Ndio maana nimekuwa mtu wa kunywa pombe, mtu mwenye hasira, sitamani mwanamke. Hata wewe umekuwa ni mwanamke mwenye bahati sana kupata nafasi ya kukaa na mimi hivi. Your time now.
I forgot, nilisahau kama na udamu. Haya, sawa. Ah, nazungusha mimi, au nazungusha wewe?
Mimi?
Ah, sawa.
Yeah.
All right.
Jichagulie mwenyewe.
Niulize.
Chagua mwenyewe kabla sijafanya maamuzi mimi.
Truth.
Truth. Niangalie. Umewahi kucheat?
Of course no. Kwa nini ni cheat? Sijawahi. Lakini yeye sasa. Hebu tuachane naye habari zake, sitaki hata kumuongelea.
Unachopaswa kufanya hapa ni kutimiza mchezo wetu.
Nchi kujibu, sijawahi.
Malizia hadithi, lakini yeye nini?
Yeye ndo daily namfumania na wanawake mbalimbali. Lakini nampenda na bado nipo naye.
Haya. Naomba mimi nikapumzike kwa sababu nimechoka sana na kesho nahitajika kazini mapema sana.
Alright, sawa, mwenyewe nitajinyoosha kidogo hapo.
Au leo tulale wote. Habari za asubuhi.
Salama siku za kwako.
Salama. Uwe na asubuhi njema, naenda kazini.
Unaendaje kazini? Nimekuandalia chai. Hauwezi kwenda kazini, inabidi kwanza unywe chai alafu ndo uende.
Unafikiri nilikuwa natania? Namaanisha mimi situmii chai kabisa.
Sawa, huyo ni wewe umesema, lakini mimi nasema kunywa japo kidogo, uchangamshe mwili ndio uweze kwenda kazini.
Diva, ukitaka lako na wewe jamani. Mbona king'ang'anizi sana?
Kunywa bwana, handsome boy, stop it. Kunywa. Sasa mambo si ndo hayo.
Umefurahi.
Hey.
Haya, asante.
But wait, wait, wait. Mbona hata hujajiweka vizuri? Unaenda kazini, you have to look presentable. Yeah. What?
Asante.
Haya, bye. Kazi njema. Baadaye bwana, unaniangalia nini? Nenda.
Asante.
Haya, na wewe pia karibu.
Asubuhi njema.
Niliambiwa na nikashauliwa, one mistake, mistake ndio imeshatokea, one mistake mwenyewe najionea, mistake ndio imeshatokea, one mistake mwenyewe najionea. Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau. Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau. Moyo kichaka, nimevumilia mengi, nimeshachoka, eka eka siziwezi. Si umebipu na kupigia na hilo jipu
Karibu.
one mistake,
Babe!
mistake
Jamani, mambo.
one mistake mwenyewe najionea, mistake
Mtawala.
Wait, unamjua?
Sasa huyu ndo yule nilikuwa nakuhadisia alitembea na mke wangu.
niliambiwa na nikashauliwa, one mistake, mistake ndio imeshatokea, one mistake mwenyewe.
Yes, hello baby. Hey, mama. Safi za kwako? Yeah, niko poa, sijui wewe. Ah, no, nipo sawa. Ah, poa. Aya, basi baadaye. Akitoka tu nitakupigia. Aya, sawa. I love you too.
Za asubuhi.
Salama. Vipi? Mbona umeamka na makasiriko?
Uwe na asubuhi njema.
Hauniagi? Kwa hiyo hutaki hata nikuage?
Na yeye ndo amenifanya nikahama kwenye ile nyumba nikahamia huku.
Kuna ukweli?
Nilimfumania na mwanamke wangu kwenye nyumba yangu, kitanda changu. Mboni. Kwa hiyo ndo umeamua kuniadhibu hivi, sio? Mtawala, wewe ni jirani yangu. Nimefanya nini kwako? Mboni. Asubuhi wakati natoka nilikusikia ukizungumza. Kwa hiyo ni mara kwa mara unafanya hivi, sio? Unanisubiri nitoke ili aje? Mtawala, wewe ni jirani yangu. Tunasaidizana na kushirikiana vitu vingi.
Kwa nini umeniadhibu hivi? Mboni, mazungumzo yako niliyasikia na nilipenda sana. Ushauri wangu, kwa kila tendo mnalofanya usisahau kutumia kondomu kwa usalama wa afya yako na yangu pia. Mtawala, ilinde sana afya ya mwanamke wangu. Nampenda, natarajia kuja kuwa mama wa watoto wangu. Tafadhali, kwenye kila tendo unalofanya naye zingatia kutumia kinga. Samahani kwa kuwa ingilia, mnaweza mkaendelea. Mboni, kimaliza uoge mke wangu na kuandalia chakula. Mtawala, utakuja ule chakula ushibe ili muendelee tena, si ndio?
Ishi hapo hapo.
Na yeye ndo amenifanya nikahama kwenye ile nyumba nikahamia huku, kwa sababu niliogopa aibu. Nikaamua kumwachia yule mwanamke kila kitu.
Okay. Naomba funguo. Naomba funguo, na kuona upo wewe kama wewe, una zawadi, una chochote, ninge funguo. Alafu kingine, nahisi nilipokuwa sasa hivi ni sehemu sahihi zaidi kuliko kwenye maisha yako. Twende ndani. Twende ndani.
Mistake ndio imeshatokea.
Twende.
One mistake mwenyewe najionea. Mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Moyo unapenda mara moja tu, moyo usombe ukakusahau. Binadamu ni wepesi kusahau, tuna nidhamu, tunapenda kudharau. Moyo kichaka, nimevumilia mengi, nimeshachoka eka eka siziwezi. Si umebipu na kupigia na hilo jipu nalitumbua. One mistake, mistake ndio imeshatokea. One mistake mwenyewe najionea. Mistake ndio imeshatokea. One mistake.